Okay, ni siku nyingine tena tunawakaribisha Mutafarm. Karibuni shambani kwetu. Naitwa Mchungaji Paul Mahui Mwesongo. Hiyo uchungaji usijali sana, ni mchungaji pia wa kanisa, lakini pia nashughulika na mambo ya kuku, ndio meneja wa shamba Mutafarm. Ni siku nyingine ambayo tunawakaribisha wadau wetu, na bahati nzuri leo tupo kwenye zoezi la kupima kuku, kujua uzito waliokuwa nao. Usifikiri tunafuga tu kama tunafuga, lakini lazima pia ujue kwamba unavyoendelea nao kuku, je, wanaendelea vizuri? Kujua wanaendelea vizuri au kuna shida ni pamoja pia na kujua uzito wao, kwa sababu kila wiki wanavyokuwa wanatakiwa gramu za uzito wao ziongezeke. Kwa ili kujua lazima uwe na mzani ambao tunao hapa. Mzani huu kazi yake ni kupima. Kwa hiyo leo tumekuja na zoezi la kupima kuku wetu, kujua kwamba chakula tunachowapa kinaingia kwenye mwili na je, uzito wao unaongezeka au la. Na uzito unaongezeka kwa kula chakula, na kama kuku atakuwa yuko kwenye afya nzuri. Kama pia ataumwa, ina maana kuku pia hata kula, staili yake ya kula au namna ya kula itapungua. Namna ya kula ikipungua, na uzito nao utapungua. Na kuku kama hawa ni layers, tunategemea ili waweze kutaga wawe na uzito wa kilo 1.5, kilo 1.5 ndio tunategemea kwamba kuku ataanza kutaga kilo 1.5. Sasa lazima pia ujue kadri siku zinaenda, wiki ya ngapi, wiki ya ngapi, ili kufikia yale malengo. Kwa lazima pia ujue. Kwa hiyo na chakula hali kadhalika huwa tunawapimia, tunawapa, sio unachukua tu unamimina chakula, lazima pia uwe na mzani. Chakula lazima kipimwe, kwa sababu kuku wa wiki ya kwanza unajua kabisa kwamba kuku anakula gramu ngapi. Lazima ujue kuku anakula gramu ngapi kwa siku, kwa wiki na kadhalika. Kwa sisi kwa sasa tuna wanakula kama kilo 40 hivi walikofikia sasa hivi, kama kilo 40. Kwa kama ni kilo 40 sasa, kilo tunawapa kilo 40, lakini ni 38 mpaka 40. Sasa kwa walikofikia hapo, ina maana tunawapa sisi mara mbili, tunawapa chakula mara mbili. Unaweza ukachagua ukawapa chakula na mara mbili au mara tatu, hiyo ni uchaguzi wako. Kwa hiyo ukiwapa chakula mara tatu unakigawa mara tatu, 50% asubuhi, 25% mchana, 25% jioni. Ukiwapa mara mbili kama ambavyo sisi tunawapa 75% asubuhi, 25% jioni. Yote kwa yote ni sawa, ni vile wewe utakavyoweza kupanga na kung'amua. Lakini pia kuna ishu nyingine ya mwanga. Lazima pia kuku wapate muda wa kulala, wapate muda wa kulala. Kwa hiyo usiku kuna wakati huwa tunazima taa ili kuku wapumzike, wapate muda wa kupumzika kabisa, walale. Alafu asubuhi saa 11 tunawasha taa tayari kwa ajili ya kuwapatia chakula, na hiyo ndio inasaidia kuku waonekane wenye afya. Na tunakwenda kufanya hilo zoezi muda sio mrefu, na utaona vile ambavyo tunakwenda kupima kujua kuku wetu wana uzito wa kiasi gani. Kama nilivyotangulia kusema, ili kuku aweze kutaga lazima awe na uzito wa kilo 1.5, 1.5 kuku anaweza akaanza kutaga. Chini hapo hata umfuge miaka 3, kama atakuwa na nusu kilo, hata kama angekuwa na miaka 3 hawezi kukupatia mayai, na unaweza ukahisi umelogwa, unaweza ukahisi kuna namna, kumbe hapana. Ufugaji ni kutumia pia elimu, akili na kujitolea. Kwa hiyo ndio maana tuna mzani kwa ajili ya kujua maendeleo ya kuku. Na kama itafika mahali labda kuku wanatakiwa tuwapime leo wawe na gramu 700, tunaangalia tumepata gramu 600, lazima tujiulize kwa nini wamekuwa na gramu 600 na wasio na gramu 700 ambayo inatakiwa kitaalamu. Lazima ujiulize ni chakula hakitoshi au labda hakifai au labda kwenye chakula hicho kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa uwe na muda wa kuviangalia hivyo. Na sisi kama Mutafarm kwa sehemu na elimu na mafunzo tuliyoyapata, na kwa sababu tumeanza kidogo muda kwa sasa, tunaweza tukang'amua kwamba nini tufanye ili tutoke hapa tusogee mbele. Kwa hiyo leo tunakwenda kufanya hilo zoezi. Nilikuwa nakupa tu mawili matatu kwa habari ya namna ya ukuaji wa kuku. Lazima wale chakula.
Lazima wale chakula cha kutosha, wanywe maji ya kutosha, kuwe na mwanga bandani, wawe na muda wa kupumzika. Kama nilivyokuambia, usiku huwa tunazima taa. Kuna taa nyingi sana hapa, lakini usiku tunazima muda ambao tunataka tunawasha. Na pia uwe na mzani, skeli kwa ajili ya kupima na kujua uzito wa kuku wako ukoje. Hiyo itakusaidia kuona kuku wako wanakuwa kwenda juu au wana drop, wanashuka chini. Yote kwa yote tunaweza tukashirikishana, tunaweza tukafundishana. Tukutane tu Mutafarm. Usiache wala usisahau subscribe, alafu maisha mengine yataweza kuwa yanaendelea vizuri. Tuwakaribisha sana Mutafarm. Mungu awabariki. Asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa kutusikiliza. Tunakwenda kwenye kupima, alafu tuende na utaratibu mwingine utakaofuata. Asante.